Captain!
Ni huyu yule yule ambaye aliwapaga dhamana Amber Rutty na boyfriend wake walipokuwa wanashtakiwa mahakamani kwa kosa la kutupa picha za ngono katika mtandao. Umeelewa bana eh?
Ndio.
Ni huyu yule yule ambaye alitangaza kuwa anayo dawa ya corona. Ni huyu yule yule akaitwa polisi kwenda kutoa maelekezo kuhusu dawa yake. Aliporudi akasema, msifanyeje?
Msijitoe ufahamu, sina dawa mie.
Fuateni serikali. Umeona bwana eh?
Jamani.
Ndio.
Ni huyu yule yule alimkaribisha Amber Rutty, alimkaribisha nyumbani kwake yeye na boyfriend watatu walikuwepo eh?
Mumeo kipindi kile ashakuwa mume.
Mtu tatu akawa pale. Sijui kama alikuwa amefanya nini, maombi labda tu kunawezekana. Umeona bwana eh?
Ndio.
Anaitwa Mchungaji Mashimo. Kwa sababu aliingia kwenye kugombea kule na kupata kitu, kasema tuzungumze naye. Anasema tatizo ni kwamba yeye hakuwa ana urafiki na mjumbe yoyote.
Mm. Ah. Okay.
Tatizo la pili ni kwamba alifuatwa na baadhi ya wajumbe akawafukuza.
Kwa hiyo hebu tusikilize.
Kweli?
Sasa mimi nilipotia nia, kuna baadhi ya wajumbe walinifuata sana. Leo siwezi kuwa mwema kwa sababu ya kura za maoni ya nini? Ya nafasi ya ubunge. Mimi hapana. Niliwaambia kwamba nitasimama siku ile ile kuomba kura zenu. Sitapiga magoti. Umeelewa kwa mjumbe wote. Ila nitasimama kuomba kura zenu. Kama mtaridhishwa na maneno yangu ni sawa. Sasa baadaye sasa hata ilikuwa ni dakika tatu, lakini watu kujinadi pale. Wajumbe niliwafuta sana. Kwa mimi nilikusudia kwamba kila kata, shule ya kata na za serikali zote za jimbo la Kibamba, so gari moja niangalie basi hata mabasi mawili kila shule za serikali ili kuwasaidia watoto wetu wanapata shida. Ishu ya pili kabisa, jimbo la Kibamba halina masoko.
Sawa. Oh.
Ingetangazwa tu ushindi pale, ningenunua mitaa pale, ningenunua baadhi ya mitaa pale ili iwe masoko. Ni hela ninayo mzee, hela ninayo. Na mnaponiona tu hivi mtaani tusikiane poa.
Wewe?
Mungu amenibariki. Mmepata vizuri? Mungu amefanyaje? Pesa ipo.
Umeelewa mpaka hapo?
Eh.
Sasa ulikuwaje? Kwa nini usingeongea na hao wajumbe kuwapa hiyo sera ukawafukuza?
Wajumbe hawafai.
Mm, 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 mm.
Kuna vipi? Hakuna hata moja, hata yeye moja.
Kweli?
Hata
Hawafai tena.
nani akupe?
Bwana.
Wao wajumbe wamekufuata, hawapo wapangusa. Mimi niliwakataa.
Bwana.
Nikaongea tu pale na wao na nikatizwa kuongea. Sikumaliza dakika tatu. Mtu wa 30. Na watu. Kuna watu hawafai.
Wa kutosha.
Watu sio.
Wewe ukamwambia 71, 75.
Ndio Mashimo.
Mna kwenye send off. Wengine ni wazee. Wengine hata yani wengine ni wazee. Wajumbe wabaya. Wajumbe uja.
Yote alisema.
Wajumbe sio watu.
Sababu hata jana Mungu wangu we.
Ndio.
Hata ile tu kupiga nje kibox. Wajumbe wa. Mimi nimeteleza tu. Kilipopanda pale kidumu Chama cha Mapinduzi kidumu. We.
Waishagia saa kura.
Kinachonifurahisha zaidi is his voice, eh? Itakuwa anaongea sana, labda anahubiri sana.
Anaongea kwa energy.
Anaongea sana kwa energy, ndio maana sauti yake akiwa anaongea I feel kama anaumia, yani kama nahisi kama anaumia yani akiwa anaongea.
Kwa hiyo lazima voice inakuwa hivyo. Ndio sauti yake. Anasema alipiga kidumu Chama cha Mapinduzi wakashangilia kidumu saa ya kura. Hata ile ya kutupa nje ya box hawajampa.
Hamna.
Wajumbe wabaya. Mchungaji Mashimo, sasa kwani wewe wajumbe hukuwaahidi angalau kitu chochote kizuri ukipata nafasi?
Mimi nikaenda pale, kila mjumbe wa kata wa jimbo langu angekula mshahara.
Eh. Mm.
Wewe.
Acha bana.
Sababu wana kazi kubwa sana wale wajumbe. Mimi ningewapa mshahara. Kila mjumbe angekula 200,000 kila mwezi, kila mjumbe angekula 200,000 kila mwezi, 200,000 kila mwezi, na ningeboresha.
Ndio. Wewe bwana.
Yaani sio amenipuliza.
Bwana.
Wajumbe blaza achana.
Basi sawa.
Sasa wajumbe brother chana.
Sasa kwa sauti ya mchungaji Mashimo.
No.
Asante sana Mchungaji Mashimo, umefurahisha kusema ukweli.
Wallahi jahazi sijapata kuona.
Cool.